Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story. Zigzag Story.
Mtazamaji wa Kismat Online TV, taarifa ambayo inaendelea kuwa gumzo kwa sasa kutokea nchini Marekani ni juu ya kuchanwa kwa hotuba ya Rais Donald Trump na spika wa bunge. Hii ilikuwa namna gani? Ni kwamba spika wa bunge pale Marekani Nancy Pelosi amechana hotuba ya Rais Donald Trump muda mfupi tu baada ya kumaliza kuisoma wakati akihutubia bunge, kwa kile kilichoelezwa kwamba kiongozi huyo wa Marekani hakumpa mkono wakati akimkabidhi nakala ya hotuba hiyo. Kitendo cha Pelosi kuchana hotuba hiyo kimezua gumzo mitandaoni, huku mwenyewe akijibu hiyo ndio njia sahihi ya kuonyesha mbadala ya kile alichokifanya, kwani hotuba yake ilikuwa ni takataka. Hata hivyo, wakosoaji wa Bi Pelosi waligundua aliruka utaratibu wa kawaida wa kumpokea rais kwa heshima kama utangulizi. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Bwana Trump kukutana uso kwa uso na adui yake wa kisiasa tangu atoke kwenye mkutano wa White House miezi minne iliyopita. Wakati Rais Trump akishutumu Democrat kwa kupanga kuwalazimisha walipa kodi wa Marekani kutoa huduma ya afya ya bure kwa wahamiaji wasio na nyaraka, Bi Pelosi alionekana mara kadhaa akisema sio kweli. Kama walivyofanya mwaka jana, wafuasi wengi wa kike wa Demokrati pamoja na Bibi Pelosi walivalia mavazi meupe kwa kuwakumbuka wapigania haki ya wanawake wa Marekani kupiga kura mwaka 1920. Wabunge kadhaa wa Democratic akiwemo Alexandria Ocasio-Cortez wa New York na Maxine Waters wa California walisusia hotuba ya Trump. Bi Ocasio-Cortez alitoa maoni kwamba sitatumia uwepo wangu katika halfa ya serikali kusafisha hali ya ukiukwaji wa sheria na katiba. Gavana wa Michigan kutoka chama cha Democratic Gretchen Whitmer alimshutumu rais kwa kushindwa kurekebisha shida za Amerika. Hotuba ya Trump ya mwaka imeelezea tathmini ya kipindi chake cha miaka mitatu ya utawala, huku akijisifu kuirudisha Marekani aliyokuwa anaitaka. Trump wakati wote hotuba yake alikwepa kuzungumzia moja kwa moja kuhusu wabunge waliojaribu kumwondoa madarakani. Wabunge wa Republican waliimba miaka minne tena wakati Trump alipokuwa anajiandaa kuzungumza. Mtazamaji wa Kismat Online TV, hii hapa ni sehemu ndogo ya video ya kile kilichoshuhudiwa katika bunge hilo wakati Rais Donald Trump akitoa hotuba yake na kile kilichotokea.
And ladies and gentlemen, our ancestors built the most exceptional republic ever to exist in all of human history, and we are making it greater than ever before. Our spirit is still young. The sun is still rising. God's grace is still shining. And my fellow Americans, the best is yet to come. Thank you. God bless you. And God bless America. Thank you very much.
Baada ya kuitizama video hiyo, mtazamaji wa Kismat Online TV unaweza kujionea kile ambacho kimetokea. Lakini tumezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutokea nchini Marekani, Mubelwa Bandio, na alikuwa na mtizamo huu juu ya tukio hilo.
Labda nianze nyuma kidogo, niwaeleze watu kidogo kuhusiana na namna ambavyo bunge la Marekani liko. Bunge la Marekani kwa maana ya Congress limegawanywa katika chemba mbili. Kuna chemba moja, baraza la wawakilishi, hao wako 435, hao ndio wana kura, alafu wapo wengine watatu, kuna kura tatu kutoka jimbo la DC na nyingine tatu kutoka visiwa vya Guam na sehemu nyingine hizo. Kwa hiyo jumla ni kwamba kuna kura 435, alafu baraza la Senate lina kura 100. Kila jimbo Marekani, haijalishi ukubwa wake, haijalishi wingi wake, yenyewe linakuwa linapata kura mbili. Baraza la wawakilishi zile kura hugawanyika kulingana na idadi ya watu, sio ukubwa wa jimbo, sio ukubwa wa eneo, idadi ya watu. Kwa hiyo ukiangalia, ndio maana ukiangalia mara nyingi natoa mfano wa jimbo kama New York ni ndogo sana, Jimbo la New York ni takriban mara 12 ya kwa udogo ukilinganisha na jimbo la Alaska, lakini lina watu milioni karibu 18 zaidi. Kwa hiyo New York kuna wawakilishi wengi ukilinganisha na jimbo la Alaska. Kwa hiyo huo ndio mgawanyiko jinsi ulivyo. Sasa kitendo cha spika wa baraza la wawakilishi kuchana ile ilikuwa ni ishara ya kisiasa, ni namna msimamo ambao umeonekana. Lazima tukubali kwamba kuna bad blood, kuna mahusiano mabaya sana ya kisiasa kati ya Rais Donald Trump na spika. Na ukumbuke Donald Trump pia alipuuza mkono wa spika wakati anapewa mkono wakati anaingia pale. Na ukumbuke ni spika aliyesababisha Donald Trump akaingia katika hii kesi ya impeachment ambayo tunategemea kwamba leo wataweza kutoa majibu. Kwa hiyo haya yote Donald Trump, mtu ambaye anafahamika kuwa ni mtu mwenye kutunza sana kisasi moyoni, alikuwa nayo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ishara tu ya kisiasa, ni moja kati ya nafasi ambayo spika aliona na pengine akajua kabisa kwamba sasa kamera zote ziko hapa, na akaamua kuichana akiwa amesimama kama dhihirisho fulani kutuma ujumbe kwake. Kabla ya hapo pia baadhi ya wabunge kutoka Democrats, takriban wabunge 8 kwanza hawakuhudhuria na wengine wachache wakaondoka kabla pale. Hizo zote ni ishara za kisiasa. Kutokuja kabisa, hiyo pia wakati mwingine inaweza ika backfire na tafsiri tofauti kidogo, lakini kuja alafu baadaye ukaondoka. Pia kuna baadhi ya ishara kama uliangalia katika ile hotuba yake, kuna wakati ambao wabunge walikuwa wanasimama kupiga makofi na wengine walikuwa wanakaa. Kuna wakati ambao Democrats walisimama kupiga makofi kuunga mkono. Ile waga inatuma ujumbe kwamba ni bipartisan, kitu cha ambacho tunashirikiana kama watu kutoka katika itikadi tofauti. Alipozungumzia swala la kuwepo kwa likizo ya uzazi kwa watu wote nchini, uliona Democrats na Republican wakisimama, lakini sehemu kubwa ya hotuba yake alikuwa ametengeneza maalum kwa ajili ya watu wa Republican, kwa ajili ya base yake. Kwa pale uliona nusu walikuwa wanasimama Republican zaidi wakisimama kuliko Democrat. Kwa hiyo kile ilikuwa ni jambo la kisiasa, ni ujumbe wa kisiasa, watu wataanza kutafsiri, unatengeneza ajenda, kwa sababu kile tukio lilitokea jana, na hakika baada tu ya pale walienda wakakaa chini wakasema okay, matukio yaliyotokea hapa ni hili na hili na hili, hatakusimama hapa, ajenda yetu ni hii, hatufanye hivi, ajenda yetu ni hii, hatufanye hivi, ajenda yetu ni hii. Lakini pia ukumbuke hata Rais Donald Trump mwenyewe alialika baadhi ya watu, ametangaza kutoa tuzo ya heshima kwa Rush Limbaugh, mmoja kati ya watu ambao ni wasema ovyo kabisa katika radio nchini Marekani, na pia ni radio host ambaye amefanikiwa zaidi pengine kupata kutokea. Lakini ni very conservative, mhafidhina mkubwa sana ambaye anamuunga mkono Rais Donald Trump. Ametangaza pale jana, alisema kwamba alitangaza rasmi kwamba amekutwa ana saratani ambayo inaonekana kwamba itamweka nje kwa kiasi, na wakati huo Rais Donald Trump akatumia nafasi kumtangaza. Akawa na Juan Guaido yule ambaye ni mpinzani wa Rais Maduro wa Venezuela, ambaye Marekani ilijaribu sana kumweka madarakani, imeshindwa. Rais akawa amemwalika pale kwa ajili ya kuweza kama vile kumpa heshima. Kwa hiyo kuna vitu fulani hutendeka katika siasa za Marekani tofauti kabisa na siasa za Afrika Mashariki, na ni vitu ambavyo kama hujawahi kuvifuatilia huwezi ukaona uzito wake ama umuhimu wake ama athari zake. Lakini moja kati ya hivyo ni kile cha kuchana spika kuchana ile hotuba. Ile ni ishara moja kubwa sana ambayo itaanzisha conversation, itawalazimisha vyombo vya habari vitake kujua zaidi, na vinampa nafasi spika sasa kuweza counter attack chochote ambacho alipata kusema. Utofauti wa upatikanaji wa wawakilishi wa baraza la Senate na upatikanaji wa wabunge wetu. Kwa hiyo kwanza niseme kwamba kama nilivyosema awali kwamba bunge la Marekani na baraza la wawakilishi na baraza la Senate. Baraza la Senate unachaguliwa, nirudi nyuma kidogo. Uchaguzi wa Marekani uko hivi. Baraza la wawakilishi wabunge 438 wote huchaguliwa kila baada ya miaka miwili. Kwa kila baada ya miaka miwili kuna uchaguzi wa baraza la wawakilishi. Rais anachaguliwa kila baada ya miaka 4, na ndio maana kila katikati ya muhula wa rais kuna uchaguzi tunaoita uchaguzi wa katikati ya muhula, na ule uchaguzi huwa unahusisha wabunge wote baraza la wawakilishi, ili kama rais anafanya vizuri sana anatumiwa nyuki, anatumiwa wasaidizi kama hakuwa nao. Kama anafanya vibaya sana kwa sababu tu ana rais na pamoja na bunge, wanamtumia nyuki waende wakambadilishe. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo uchaguzi wa katikati ya muhula mara nyingi huwa unaleta tofauti. Ndicho ambacho kilitokea 2018, namna ambavyo Democrat wakaingia pale, na umeona kitu ambacho kimefuata baada ya hapo. Uchaguzi huu sasa ni kwamba unakuwa ni uchaguzi wa rais pamoja na wawakilishi wote. Baraza la Senate uchaguzi wao hufanyika kila baada ya miaka 6. Kwa hiyo muhula wa Senate ni miaka 6, muhula wa rais ni miaka 4, muhula wa baraza la wawakilishi ni miaka 2. Ambacho hutokea ni kwamba ile miaka 6 ya Senate haiishi yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utakuta katika uchaguzi wa mwaka huu Republican wengi wanatetea kuliko Democrats. Ndio maana Republican wengi masenate wameamua kumtetea rais kwa sababu sasa hivi hawajui upepo utaenda vipi. Kwa hiyo nilipata kusema awali kwamba chochote kitakachotokea katika kura ambazo zitapigwa siku ya Jumatano leo, kwamba kama rais atakutwa hana hatia, kitakachotokea ni kwamba kama wananchi wataamini kwamba hicho ndio kitu sahihi kufanyika, Basi Republican wana nafasi kubwa kushinda. Kama itakuja baadaye ikadhihirika kwamba kweli kulikuwa kuna makosa na hao walifanya makosa kufanya hivyo, basi wana nafasi kubwa ya kushinda. Kwa hiyo kila uchaguzi huwa inajulikana kwamba katika uchaguzi wa mwaka huu ni maseneta 20 kati ya 100 au ni maseneta 48 kati ya 100 ambao wataingia katika uchaguzi, na katika hao Republican 30 alafu Democrat ni 18. Kwa hiyo hapo ndo tunaanza kuona kwamba okay, upo uwezekano mkubwa sana wa kiti ama baraza kuhamia upande huu kulingana na Democrats wangapi wanatetea ama Republicans wangapi wanatetea. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo kwamba huku kuna uchaguzi wa katikati ya muhula. Kwa tuseme kwamba kwa Tanzania kila baada ya miaka 3 ungekuwa unachaguliwa wabunge, nina uhakika siasa za nyumbani zingekuwa little bit better. Na hiki ni kitu ambacho nilipata kuandika nafikiri mwaka 2009 kwamba Tanzania tuwe na uchaguzi wa katikati ya muhula. Zitto Kabwe akaja akachukua ile article akaizungumzia, watu wakasema kwamba anataka rais aongezewe muda, anataka rais afanye hivyo. Sasa nafikiri ile article ilizungumzia kwamba tuwe na miaka labda 6 rais, alafu mitatu katikati tuwe na uchaguzi wa wabunge. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo, lakini je, kuna faida ya kufanya hivi? Yes, kwa sababu gharama kubwa, hakuna gharama ya kuwa na demokrasia halisi. Hakuna gharama ya kuwa na demokrasia halisi. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna demokrasia halisi na watu wakajua kabisa kwamba tumemweka rais, tumempa na wabunge, lakini wanachofanya ni kupitisha tu ajenda zao, mnaambia hakuna shida, tutakutana baada ya katika uchaguzi wa katikati ya muhula, mnapiga chini wabunge. Kwa hiyo ina maana ajenda za rais sasa zitakuwa zinapitia mchakato halisi, kwa sababu sasa ana wapinzani. Au rais yuko pale, kinachotaka kufanya wapinzani wanampinga, kinachotaka kufanya wapinzani wanampinga, unaambia oh, you know what, tutakuletea watu ambao wataweza kusababisha wewe kuweza kusukuma ajenda. Hiyo ndio tofauti kubwa katika upatikanaji wa wawakilishi katika baraza la Congress la Marekani pamoja na nchi nyingi kwa upande wa Afrika ya Mashariki.
KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story. Zigzag Story.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.